Wizara ya Elimu inawasihi Umoja wa Waalimu wa Vyuo Vikuu UASU na Umoja wa Wanafunzi wa Vyuo Vikuu KUSU kumaliza mgomo wao, kwani mazungumzo hayajafanikiwa, wakitaka kutatua hali hii na kuhimiza pande zote kufikia makubaliano kwa manufaa ya wanafunzi. Mwanahabari wetu Faith Nyongesa na mengi zaidi.
Umoja wa Waalimu wa Vyuo Vikuu UASU na Umoja wa Wafanyikazi wa Vyuo Vikuu KUSU wanasisitiza kuwa wataendelea na mgomo wao, wakisema kwamba hakuna makubaliano ya kurejea kazini yaliyofanikiwa. Kwa upande mwingine, Katibu Mkuu wa Elimu Daktari Beatrice anaendelea kudai kwamba masuala muhimu yamekabiliwa.
It is on the basis of this that I urge the teaching and non-teaching staff of all our public universities to agree to return to the negotiating table and discuss with us the most practical and reasonable way of resolving the prevailing standoff. It is our view, and we are fully persuaded, that our lecturers and non-teaching staff are patriotic Kenyans and that they'll put the interests of the nation and our students first and reach an agreement with government with a view to returning to work. But let me also emphasize that all is not doom and gloom. The government and the two trade unions, UASU and KUSU, have reached agreements on a number of issues. At the level of UASU, I'm pleased to share that the two parties have reached consensus on 5 key issues, namely retirement age, a 7% basic salary increment, car loan and mortgage scheme, annual leave, and the establishment of a national implementation committee that will monitor the rollout of a newly signed collective bargaining agreement.
Licha ya ahadi zake, vyama vya wafanyikazi vinabaki na msimamo wao, wakionyesha kuwa mazungumzo hayajazaa matunda yaliyotarajiwa. Nikiripotia mtazamo wa Dira ya Tandao, jina langu ni Faith Nyongesa.